Zaidi ya silaha 96 zimesalimishwa katika tarafa ya Loriondo wilaya Ngorongoro mkoani Arusha kufuatia agizo la mkuu wa mkoa huo Felix Ntibenda kuwataka wananchi wasalimishe silaha ili ziweze kufanyiwa uhakiki wa umiliki wa silaha hizo. Akizungumzia hatua hiyo, mkuu wa wilaya Ngorongoro Hashimu Mgandilwa amesema katika silaha 96 zilizosalimishwa na wananchi, silaha 6 ni za kivita ambazo zilikuwa zinamilikiwa na wananchi kinyume na sheria. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Sechelela Kongola.
Silaha 96 zimesalimishwa na wananchi katika tarafa ya Loriondo mkoani Arusha, zikiwemo nyingine ambazo zimetelekezwa na wananchi baada ya mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda kuagiza wananchi mwezi mmoja uliopita kusalimisha silaha ili ziweze kufanyiwa ukaguzi, jambo ambalo wananchi wameitikia wito. Mkuu wa wilaya Ngorongoro Hashimu Mgandilwa ametolea ufafanuzi swala hilo, ambaye amesema zoezi la ukusanyaji wa silaha lilianza kufanyika Februari 24 na kufanikiwa kupata silaha 96 ambapo 6 zilikuwa zinamilikiwa kienyeji.
Kwa hiyo sisi zoezi la ukusanyaji wa silaha tulianza tarehe 24 ya mwezi wa pili. Tumekusanya silaha mpaka leo huu mwezi mmoja tumefanikiwa kukusanya, kuna silaha za kivita ambazo tumezipata 6. Hizi zilikuwa zinamilikiwa kienyeji, watu walikuwa wananunua kienyeji, wanazimiliki kienyeji, lakini zilitelekezwa, tukawa tumezipata. Lakini kuna silaha ambazo zinamilikiwa kihalali tumepata mpaka sasa tuna silaha 90, lakini hawa wanaomiliki kihalali bado na wao tuna hofu.
Mratibu wa shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na upingaji wa umilikaji wa silaha kiholela nchini, Dr. Peter Mkomala amesema wamekuwa wakifanya kazi na serikali katika kukomesha tatizo hilo, na kumujibu watafiti walizozifanya wamebaini kuwa hali ya uzagaji wa silaha nchini ni kubwa.
Hali ya uzagaji wa silaha hatuwezi kuficha kwamba ni ndogo, ni kiasi kikubwa. Mimi kama mimi nimefanya utafiti na nani yangu ya utafiti, ripoti yangu ya utafiti ni hapa. Nimefanya Kigoma na Kagera. Huenda hizi silaha katika kuhakiki, serikali iweze kuangalia, je, mihuri iliyotumika katika ngazi za kwanza kule katika nani ya vijiji na mitaa ni mihuri sahihi? Hiyo inaweza ikasababisha kwamba ndio maana silaha nyingi zimetoka.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amesema mkoa wa Arusha unafahamika kuwa na historia ya kuwa na silaha nyingi, jambo ambalo mapema mwezi Februari aliamuru kukamatwa kwa silaha katika eneo la Loriondo ambako hutokea mapigano ya kulipizana kisasi.
Mkoa wetu wa Arusha unaeleweka kwamba ni mkoa wenye silaha nyingi zaidi ya mkoa wowote ule. Nikasema ni lazima tusalimishe silaha zetu, twende tuziandikishe, tuhakiki silaha. Nimetoa maelekezo kwa chombo cha dola cha polisi ili kuhakikisha kila mtu anayemiliki silaha anayemiliki kihalali. 96. Hakuna mkoa umeshakusanya silaha kama mkoa wa Arusha.
Pia amesema zoezi hilo bado linaendelea katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.